Baba, asante. Ninakutukuza e Bwana Yesu na kulisifu jina lako. Asante Mtakatifu kwa kutuongoza tena mahali hapa, maana umetufikisha, umetukusanya tena hemani mwako, ili Baba tukaweze kula chakula, tukaweze kushibishwa, tukaweze kuondoa kiu ambayo imekuwa ndani yetu. Bwana Yesu, ninaomba ukawe wakati mwema kabisa utakaosema na kila mmoja mahali hapa, ili kila mmoja akaweze kutoka pale ambapo yamkini alisimama na alisimamishwa, aweze kuona ile nuru, aweze kuona ule mwanga, aweze kuona lile kusudi likizungumza. Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, na kuomba Baba ukae mwanzo na ukae mwisho mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Sifa na utukufu ni vya kwako, nami naomba sasa uwezo wako na nguvu zako zikatawale ndani yetu, ukatege sikio juu ya kuomba kwetu, ukatege sikio juu ya dua zetu, ukatege sikio juu ya sala zetu, na hata Mungu katupe sikio la kusikia, ili wote Baba tukiongea tukasikilizane. Sasa ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, ninakuomba Baba, katika jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu naomba na kuamini, amina. Shangilie Bwana Yesu. Amen. Naomba tukae. Mungu ni mwaminifu kabisa, na leo anakwenda kukupa kile ulichokitafuta. Ya, kuna kitu umekuwa ukikitafuta lakini ni kana kwamba akijaja kwako. Haleluya. Mwambie jirani yako leo utapata kila kitu. Ni jambo la kushangaza kama una furaha. Ya, ni jambo la kushangaza kama una furaha. Unatakiwa kuwa na furaha. Hata kama haujaelewa vinavyotokea, lakini furahini katika Bwana. Maana kila jambo lina kusudi. Kwa nini lipo linatokea kwako? Lakini ndani ya kusudi kuna majibu ambayo Mungu anayaleta. Tumejifunza tukaona kwamba ili ufanikiwe kuna sehemu ya kupita. Kwa hiyo usikonde mwanangu, kuwa na amani kabisa. Mungu anakwenda kukuletea muujiza mkubwa leo. Tutakwenda kusikia neno zuri kabisa ambalo litatuvusha. Neno linasema hivi: hakikisha Mungu anaongea. Nataka leo kuponya watu. Kuna nafasi ya Mungu kukuponya na kuna nafasi yangu mimi kukuponya. Lakini ili nikuponye mimi anahitajika Mungu. Ili nikuponye mimi anahitajika Mungu. Sasa uponyaji ambao nataka niulete kwako ni huu, ni kwamba mimi nimeomba sana, nimetoa sadaka nyingi sana, lakini sielewi yanayotokea, nahisi kukata tamaa. Nataka niwaponye hawa watu leo. Mimi nimeomba sana, naenda kanisani, hakuna siku ambao nimeacha kwenda kanisani, mbona sioni mabadiliko kwenye maisha yangu? Kuna dawa yako ambao Mungu ameileta na atakupa. Kitu ambacho kinatusumbua na iki tusipokiacha na tusipotengeneza vizuri sana, tutajikuta ni walalamikaji kila wakati, kwa sababu wakati wewe unamtafuta Mungu, wakati wewe unaomba, kitu cha msingi na cha kufanya kwako ni kuhakikisha ulipoomba Mungu alisema na wewe, Mungu alizungumza na wewe. Kama umewahi kuwa ni mwana maombi mzuri sana na unaombaga kweli kweli, na ndani ya kuomba kwako hakunaga sauti, hakunaga maongezi maalum ya kwako na Mungu, manake huwa ni unapiga stori na moyo wako. Maombi yanayohitajika, haijalishi ni mtu unaomba kwa muda gani. Sikiliza, sio kwamba unatakiwa kuomba muda mwingi sana ndipo Mungu azungumze. Sio kwamba unatakiwa kufunga kila siku kila wiki ndipo Mungu azungumze. Sio. Kuna watu wengine ambao tumepata neema kubwa sana ya kuomba masaa 6, 12, yani kila muda ni maombi. Lakini wakati unaomba Mungu anazungumza nini na wewe? Kwa sababu tendency ambazo tumekuwa nazo sisi, tunaomba leo, kesho kingine, kesho kutwa kingine, kesho kutwa kingine. Ndani ya kile ulichokianza kule, Una uhakika Mungu alisema? Ni wapi ulisikia kwamba sasa ulichokiomba ni hiki hapa, ili utoke uende kingine? Kwa unakuta maombi ya Kristo leo ni maombi mengi sana, lakini hayana majibu kwa sababu Mungu hashawishiki kuongea. Tuko pamoja? Mungu hashawishiki kuongea. Mungu asikiki mahali popote, kwa sababu jinsi hata tulivyo sisi hatumfanyi Mungu kuzungumza. Tunafika hatua sasa maisha yetu ni ya kawaida kwa sababu hakuna connection yoyote inayomshawishi Mungu azungumze kupitia maombi unayoomba wewe. Maombi yoyote ambayo hayajawahi kufanya Mungu aongee, hajawahi kuomba. Leo nataka nikutoe huko kwamba concentration yako ni jinsi gani utaandaa chumba cha namna, chumba ambacho kitafanya wewe na hapo ulipo Mungu anasikika. Ni jinsi gani utamfanya Mungu azungumze na akwambie sasa nimekushikia, kuna 1 2 3 ufanye hapa ili mambo mengine yatokee. Hauwezi ukafika unapokwenda bila maelekezo. Hauwezi kutambua wokovu ulionao ni wa aina gani bila kusikia. Hautoelewa, ni mpaka Mungu azungumze. Soma Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa Biblia yako, utakuja utaelewa kwamba walikuwa hawafanyigi tu, walikuwa wanaenda kwa kusikiliza, walikuwa wanaomba kwa kusikiliza, wanafanya vitu kwa kusikiliza. Kila kitu kilikuwa kimepangiliwa rohoni, manake vyumba vyao vya ndani vilikuwa active. Nataka nikupe mstari huo umeuzoea sana, alafu uelewe kwamba hata sisi ambao watu tunatumia mstari huu vibaya, sio maana yake. Maana yake itakuwa ni hii. Mathayo 6:6. Bali wewe usalipo,
Ingia katika chumba chako
ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba
cha ndani, na ukiisha funga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza.
aliye sirini, yes, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Haleluya. Na wewe unapohitaji kusali, ingia ndani ya chumba chako, alafu baada ya kuingia funga mlango. Nataka unipe experience. Kwani auombeaje chumbani? Mbona Mungu akujibu? Kama alimaanisha chumba hiki ambacho tunakitazama kwamba chumbani kwangu pale niingie nifanye maombi ili Mungu anisikie. Ndani yako kunatakiwa kuwepo na chumba ambacho huwa unaingia na unafunga malango, ambao sasa hata mwili hautoruhusu, hata sikio halitoruhusu kusikia nje popote, ili uweze kuzungumza na Mungu. Huku ndani chumba chako kiko ndani, manake sasa hauwezi ukamwona aliye sirini kama uingie mara ambapo ni pasiri ndani yako. Hauwezi. Baba, niko mbele zako, uko mbele zako, muone kwanza, afu anza kuzungumza. Baba, niko mbele zako, ninakuomba. Kabla ya kusema nakuomba, niko mbele zako, ikupeleke kuona kwamba nao Mungu yuko hapa ili nizungumze naye. Then kuna kitu kitasemwa kutoka kwake. Lazima uhakikishe huku ndani kuko clean, huku ndani hakuna mawaa, huku ndani hakuna mizaa tena. Sio maombi yale ambayo unaomba unasinzia unafunga macho. Sio maombi yale ambayo unaomba umechoka unatamani uombe ili uhakikishe ukimbie ulale. Sikiliza, hakuna. Na ukitaka kuprove this, hayo maombi subiri ndoto utakayoota. Ni ndoto ya vita, ndoto ya kufukuzwa, ndoto ya kuchomwa, lakini uliomba kulala. Kwa tumekuwa tukifanya ni maisha ambayo tunaishi ya kuombaomba, lakini hatumgusi Mungu. Baba, nalala unilinde. Mbona hujalindwa usiku? Mbona wameingia ndani ya nyumba yako? Mbona adui amepenya, amepitia wapi kama Mungu ulimwomba kulinde? Na wakati unaomba Mungu, Mungu naomba unilinde, ulisikia akasema ndio nitakulinda. Lazima uwe na uhakika kwamba nalindwa, alafu ulale. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa kunipa hii asubuhi njema naiona. Na mimi natoka hapa Baba, unilinde ninapokuingia kazini. Yes, ni sala nzuri sana, lakini una uhakika amesema yes, niko pamoja na wewe. Amezungumza, niko pamoja na wewe. Amekwambia yes, nitakulinda. Amezungumza. Na ndio maana ukifuatia kina Danieli walikuwa na uhakika kwa sababu Mungu alikuwa anazungumza nao, alikuwa anatembea nao. Mara ngapi umemwona Mungu akitembea na wewe? Mara ngapi tumesikia Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu? Ni kweli unachungwa? Wewe ni kondoo wa Bwana. Sometimes ndio maana tunakuwa tunafilisika, tunakuwa maskini kwa sababu ya kusikiliza wanaosikia Mungu, sio kumsikiliza Mungu sisi wenyewe. Nina uhakika hapa wewe unaamini kabisa kwamba hapa nimesimama mimi hapa Namsikia Mungu, ila wewe hauna uhakika kama unamsikia Mungu. Na ndio maana nikisema wangapi washawahi kumsikia Mungu, mikono ni michache au haipo ikiwezekana. Ingia chumbani kwako, mahala pasili, dua zako, sala zako, sio kupayuka payuka. Anaendelea kusema pale, sio kupayuka payuka, maanake sio kuombaomba, sio kutamka tamka, sio kuweka maneno maneno, Mungu niko hapa, Mungu niko hapa, mara napiga na bomoa. Sikiliza, then after Mungu anasema nini baada ya kuomba kwako? Maanake huko ndo kupayuka payuka. Nina uhakika inawezekana hujawahi kusikia sauti ya Mungu inazungumza, maanake hujawahi kuomba pia kumshawishi Mungu azungumze, hujawahi. Nina uhakika kusifu kwako na kuabudu kwako hakujawahi kushawishi Mungu azungumze. Why? Kwa sababu inner place, huku sehemu ya siri, sehemu ya ndani yako ina mambo mengine umeyajaza, alafu hauna sehemu ya kuingia ili kumshawishi Mungu awepo pale, mzungumze pamoja. Sehemu ya ndani yako imeharibika. Sehemu ya ndani yako inawaza vikoba, inawaza hivi vinani vya siku hizi, kausha damu hivi, inawaza nikitoka hapa mama Koko atanipigia simu takuta, inawaza, haiwazi kwamba natakiwa sasa kutengeneza nafasi hapa Mungu azungumze na mimi. Ni kweli nimechoka hivi ninavyovipitia, lakini Mungu anasema nini juu ya kuchoka kwako? Ni kweli ndoa yako imekuwa na changamoto. Kwa nini unategemea Jumamosi siku ya kuongea na mtumishi ndio uje kuongea naye? Kwa nini una uwezo wa kuingia ndani ya chumba chako cha siri kumshawishi Mungu azungumze? Kwa nini? Halo? Kuna vitu umekuja kwenye ibada hapa, nini kimekuleta? Sio kupiga porojo, sio kupiga makofi, ni kuhakikisha Mungu leo aseme na wewe. Hii iwe kusudi ndani yako, iwe kusudi ndani. Yaani wewe mapenzi yako ya kuwepo hapa ni kuhakikisha kwamba unatoka sikio la ndani limefunguka na umemsikia Mungu amekupa uhakika wa kesho yako. Tutakuja hapa, so barikiwa, so ongezeka, so utapewa, so utafanyaje? Sikiliza, havitotimia, havitofika, kwa sababu walipokuwa wanasema barikiwa, ulisikia umebarikiwa. Nisikia upako leo unashuka. Ni upako, sio sauti. Ni upako ambao umesababisha yamkini wengine ambao tayari walishakuwa na mazoea kuweko kule wameachilia. Then baada ya hapo umesikia nini? Ndani yako kuna nini? Kuna watu wanaomba, tumekutana watu wanaomba mpaka unasikia aibu wewe ambaye uombe, mpaka unahisi wewe mbinguni hutoingia, ataingia yeye. Yaani kwa sababu kuna vitu yani aviele, yani wewe uelewi. Unasoma Biblia lakini uielewi. Alafu kwa sababu unataka kuanza biashara yako, kuna mgao umeona uanzishe, ndio unawaza kwamba nifunge. Nina uhakika watu wengi sana hawajawahi kufunga, ila wamekuwa wakishinda na njaa, kwa sababu watu wanafunga kwa sababu eti nataka kusafiri, naenda kufanya interview Kenya, naenda kufanya interview Bukoba au sehemu yoyote. Asa anaona afunge. Anaona afunge. Yesu Kristo, Roho Mtakatifu alimpandisha nyikani, sio kwa sababu ya kutaka kwake, no, kwa sababu kuna jambo liko mbele yake, kwa sababu kuna safari ambayo itatengenezwa baada ya kujaribiwa. Wapi? Nyikani. Sauti ikazungumza nao, panda sehemu, kuna maongezi nataka tuongee, lakini kuna kikombe lazima nikupe. Ukishakishinda hapa ndipo utaweza kutimiza kusudi lako. Ila wewe ulisikia wapi? Nani alikwambia? Uliona wapi kwamba ukitaka kufungua biashara unafunga? Wewe ulisikia wapi kwamba kwa sababu nataka kuingia kwenye ndoa ngoja nifunge? Nani alikwambia? Subiri sauti isikike, subiri Mungu azungumze ndipo uingie pale. Maana baada ya kufunga kwa kuna ushindi. Why? Kwa sababu Mungu alizungumza. Ndio maana leo nitakuuliza, ulipofunga ulisikia nini? Sijui. Ulifunga nini sasa? Halo? Mimi nimeomba sana, nimeomba sana, nimeenda kanisani, wachungaji wameniwekea mikono. Ni ujinga huo. Huo ni ujinga ambao umeshaendekeza kichwani mwako kwamba kuwekewa mikono utafaulu. Sikiliza. Mungu ametupa kila kitu. Alichonipa mimi amekupa na wewe. Vinatofautiana kwenye utendaji, lakini Mungu mwenyewe alijiumba ndani yako, ila wewe umeshindwa kushawishi.
Huyu Mungu azungumze. We masikio yako tukikuuliza sasa hivi, masikio yana vitu vingi sana. Sikio la ndani yako limekufa, haliwezi kusikia, alifanyi kazi, alitendi chochote, alifanyi kazi. Sasa kama ndani yako kumekufa, utaendaje huku uombe? Nasikia jamaa kupiga alo, alo, vipi salama bwana, nisubiri niingie maombi. Nani amekuambia unataka kuingia maombi? Yaani kwa sababu maombi, kuzungumza na Mungu hakuhitaji kusema subiri kwanza niseme na Mungu. Hapana, ni vitu ambavyo kwa sababu Mungu ana formula ambayo unaitumia wewe. Unaweza ukawa unatembea barabarani, shata shakata, Roho Mtakatifu ameshuka pale, akuandai kwamba nakupanga saa 10 uingie. Hapana, maana Mungu anatakiwa kuzungumza ndani yako. Oh, jamani, nyie mtoke vyumbani saa 4, saa ndio tuombe. Kwa msingi gani ambao mmeuweka na Mungu anazungumza kama ni saa ya kuomba sasa? Na ndio maana wengi tunaomba alafu hakuna matokeo, kwa sababu tuna mipango ya maombi. Haleluya. Na ndio maana sometimes unaweza tukawa tumekaa pamoja tunataka kuomba, siwezi nikalazimisha tuanze kuomba, tutapiga story mpaka leo yenyewe unasikia kiu, unasikia kabisa msukumo, unasikia kunena kwa lugha kunakuja, unasikia kuomba kunakuja, hauwezi ukazuia. Roho inakusukuma, inakudai, nao ni muda Mungu amekutaka uingie uanze kazi. Na utashangaa utaomba sio kwa akili zako, eti Roho Mungu anaombaje ndani yetu? Hauwezi ukaelewa mpaka umruhusu afanye kazi ndani yako. Sasa sikio lako la ndani limekufa. Limekufa kwa ajili ya nini? Unasikia mara kelele za mume wako, mara kelele za si mke wako, mara kelele za watoto wako, mara kelele za madeni, mara kelele za movie tamthilia, mara kelele za nani. Yaani kila kitu kimekuwa ndani ya masikio yako. You will never succeed kwenye mipango ya uombaji wako. Hautowahi. Nataka upone na uanze upya kabisa. Mwambie Mungu, nipe sikio la kusikia. Unipe sikio la kusikia, sikio ambalo litasikia kila wakati Mungu unapozungumza. Tuko pamoja? Nifunulie Mithali 4:20.
Mwanangu, sikiliza maneno yangu,
Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako, uzisikie kauli zangu.
tega sikio lako, uzisikie kauli zangu.
Nenda 5:1.
5:1. Mwanangu, sikiliza hekima,
Mwanangu, sikiliza hekima yangu, tega sikio lako,
tega sikio lako, umsikie akili zangu.
haleluya, uzisikie akili zangu.
Sikia akili zangu.
Mungu anazungumza hapa, uzisikie akili zangu, uyasikie maneno yangu. Lakini nenda sehemu, jiulize, sikio langu la ndani linasikia? Sikio langu la ndani linasikia? Linazungumza nini? Kuna kitu gani ambacho ni cha Mungu ambacho nakisikia hapa ndani yangu? Ndio maana utakuja ibadani hapa, alo, utashangaa mtu unasinzia, utashangaa mtu unawaza nje, utashangaa mtu unaanza kuangalia mtu amevaa wigi la namna gani, kwa sababu sikio la ndani yako limekufa, haliwezi kusikia hivi vitu vipya, mafunuo mapya, uwezo ambao unatoka mbinguni kukujia kukutengeneza. Na baada ya pale unawaza, Mungu, shida zangu zitaisha lini? Haitowahi kutokea na hautawahi kusikia popote. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba sikio langu la ndani lililofungwa, sikio langu la ndani lililofungwa, lililofungwa leo Bwana Yesu likafunguke, ili nikasikie kutoka kwako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sikio langu la ndani lililofungwa, lililofungwa, lililogandamizwa, leo ninaomba likasikie sauti yako Bwana, ili nami nijue yale yanipasayo kuyatenda kwa wakati sahihi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, amen. Haleluya. Ndani yako kuna nini? Chumba chako cha ndani ni chumba cha aina gani? Chumba cha ndani yako kina nini?
Huku ndani ya moyo wako kuna nini? Haleluya. Kuna watu wengi ili aombe lazima akuoneshe kwamba anaomba. Why? Kwa sababu hapana mazoea huku ndani ya kusema kwa namna yoyote ile ambayo itakuwa. Wakati Musa yuko bahari ya Shamu anaitazama. Haleluya. Anafanya nini? Anaitazama ile pale. Akujitenga kwenda sehemu kuomba ili amshikie Mungu. Alisema pale pale na Mungu akasema una nini mkononi mwako? Mbele ya kelele zilizokuwepo ambazo zilikuwa hazina utakatifu wowote, hazina uwepo wa Mungu ndani yake wowote, lakini alizungumza na Mungu wake kwa sababu walishakutana mwanzoni kichakani, wakaanza kuongea, wakaanza akamtuma, anaelewa sauti ya Mungu inasikikaje. Haleluya. Mazoea ulio nayo ndio atakaojenga roho yako ama kuharibu roho yako. Na usimwone Mungu ama umuone Mungu. Leo watu wanakuja kanisani hapa, apostle, oh si prophet, mimi sielewi, nitazamie huko rohoni. Nitazamie huko. Maanake kwamba sisi ndio tunaoishi rohoni, nyie mnaishi si wapi sasa? Haleluya. Lakini kila kitu amekupa Mungu, usipokitumia ndo kaburi lako. Vitu vingi ambavyo tunavipitia tumetengeneza wenyewe. Wengi wanasema shetani kanipitia, umepitia, umejipita mwenyewe kabla shetani kuja kwako. Haleluya. Sikio lako, chumba chako cha ndani kina nini? Chumba chako cha ndani kina nini? Kinafanya nini? Unajua mpaka Mungu azungumze ndani yako, kuna mambo mengi lazima uwe umeyashapita, umeshayaacha, umeshatupa mbali. Ndani yako sasa Mungu anaona unastahili na yeye anastahili kuwepo ili azungumze. Haleluya. Tuko pamoja? Tuko salama? Sema niko salama kwa jina la Yesu. Niko salama ndani yangu na nje yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo nasema anga langu nalifungua, naliweka huru. Anga langu la maombi, anga langu la kuongea, la kuzungumza, leo sasa naliweka huru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu nalifungua sasa liwe huru kwa jina la Yesu. Amen. Kuna sifa ya aina gani ndani yako? Hello. Kuna sifa ya aina gani ndani ya moyo wako? Unazo sifa zipi zinazosapoti uwepo wa Mungu ukae ndani yako? Haleluya. Na Yesu hakuwa mbali, akasema mkitaka kusali, ukitaka kusali. Maana kwamba sio kwamba unakujaga tu kusali, kuna namna unasikia kutaka. Unasikia kutaka kusali. Sio kwa sababu kuna vitu, unasikia kuna msukumo na kusukuma utake. Unashangaa mwenyewe ushaanza ratokoshata, ushaanza Baba niko hapa, ushaanza Mungu Baba nitazame, ushaanza yani vinatembea. Uko ndani ya daladala, uko na simu yako, uko Instagram unaangalia, ghafla unasikia roho inakutuma uingie kuomba. Unashangaa unafunga macho, unashangaa sikio linafunguka, unashangaa shuka ndani ya gari, usipande hapo kuna ajali, toka. Why? Kwa sababu umekuwa una tabia ya kutaka kila wakati, kutaka kila wakati ndani ya chumba chako. Haleluya. Bali wewe usalipoingia katika chumba chako cha ndani, hiki chumba cha nje ni cha namna gani na chumba cha ndani cha namna gani? Lakini ukifuatilia, wengi tumekuja, oh, si nyie mnapiga kelele, sikiliza, na sio lazima upige watu kelele. Kuna mambo mengine yanabidi ukue. Wakati mwingine kuwa kiroho, kuwa kwa namna ya kuomba, kumshawishi Mungu, sio lazima upige watu kelele. You can talk, Unaweza ukaongea huko unatembea barabarani, Baba nitazame, Baba nione, Baba nitazame, niko hapa natembea, Baba kuna namna sielewi mbele yangu, Baba ni nini kiko mbele yangu? Haleluya. Huko unatembea, kwani wanapiga kelele? Kwani lazima kuomba mpaka nyumbani kwako? Hauwezi kukaa ndani na daladala ukaomba, utapiga kelele. Nani aliyeturoga sisi tulio Wagalatia hawa? Okora kipindi hichi anataka ombi akuoneshe kabisa mpaka mishipa inawaka, inapanda inashuka. Sasa asipomuona Mungu huyu afe tu. Baada ya pale muulize, vipi umemaliza? Vipi kuna nini? Hajui. Mpaka sauti zishakomaa. Wakati unakomaza sauti yako, unaondoa uhalisia wa sauti yako, basi mshawishi na Mungu azungumze naye sauti yako hiyo. Hakuna. Una miaka mingapi ndani ya kanisa? Tangia kwa kwako. Miaka 10. Ya nini? Ya umaskini. Rudi ulikotoka. Hapa hapakufai. Kwa Yesu hakuna lele mama hizi ambazo tunaziona. Haleluya. Unajua tusipowasema mnasema oh, tukiwasema mnasema oh, acha sasa tuwaseme ili mjue kwamba hamtafuti Mungu wa kweli. Mnamtafuta Mungu. Oh, si Mungu wa aposto. Wewe una Mungu wewe. Na namshukuru Mungu wa aposto, kwa hiyo Mungu wako anafanyaje? Mbona mshukuru Mungu wako? Mara ya mwisho kusema namshukuru Mungu wangu ni lini? Uko busy nashukuru Mungu wa aposto, Mungu wa aposto. Sasa Mungu wa aposto maana yake tuna Mungu tofauti hapa. Wewe aliyenyamaza, mimi anayeongea, si ndivyo? Kuwa makini sana. Na hivi ambavyo tumevipitia, hautoweza kubadilika ni until uwe na tendency ya kila siku, yawe maisha yako ya kila siku kumsikia Mungu, na asipozungumza uwe na bidii ya kujua jinsi gani ufanye ili azungumze. Haleluya. Mwaka umeisha, mwaka unaanza mpaka unaisha, hakuna mabadiliko, na unaombaga kila siku. Huoni kwamba kuna shida? Kuna shida. Mungu asiyenyamaza ni Mungu yupi huyo? Na mbona amenyamaza kwako? Kwamba una dhambi nyingi kiasi hicho Mungu asizungumze? Halo. Haleluya. Mmekuwa pole sana. Mungu awabariki na upole mlionao. Huu upole upeleke rohoni huu. Mungu atasema na wewe leo. Haleluya. Kwa nini ubadiliki? Kwa nini hakuna mabadiliko ndani yako? Kwa nini? Kwa nini? Mungu anayepandisha watu viwango, kwa nini hakupandishi wewe? Kwa nini? Ni kwa sababu uko busy unahisi unamtafuta Mungu, lakini bado haiko hivyo. Mwambie Mungu, leo nanyanyuka, natoka kwenye ukawaida niliokuwa nao. Leo Mungu nanyanyuka hapa, nahitaji mabadiliko ndani ya moyo wangu. Niache kuwaza kibinadamu, nianze kuwaza kitofauti kwa ajili yako. Niache kuishi maisha ambayo nayaishi, nianze kuishi ndani ya uwepo wako, ili Mungu unapotembea na mimi nione unatembeaje, unapozungumza nisikie unazungumzaje, unaponiita nisikie Mungu sauti yako jinsi ambavyo unaita nami niitike. Niite nami nitakuitikia. Ulishawahi kuita akaitika? Niite nami nitakuitikia, nitakuonesha. Haleluya. Kwa maana yake kuna process ya wewe kuanza kuita na yeye aitike alafu akuoneshe. Hauwezi ukaona kama hujaita na yeye hajaitika. Haleluya. Na akiwa anakuonesha, akuoneshe kama bubu, anasema. Akampitisha kwenye bonde la mifupa, akamwambia unaona mifupa, unaiona hii? Unaweza kuitabiria mwanadamu? Maana yake walikuwa wanazungumza. Wakafanya nini? Majaribu unayopitia yamekuwa ni mazito, ni magumu kuyashinda, kwa sababu hapa usikii namna ya kutoka. Sielewi mtumishi, mimi sielewi, naona kufa. Maanake ushakufa kweli, sio naona kufa, ushakufa tayari. Sema sifi tena kwa jina la Yesu, sifi tena kwa damu ya Yesu, sifi tena. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, hata jaribu liwe gumu kiasi gani, leo nasema.
Navaa sikio jipya, navaa kinywa kipya, navaa macho mapya. Ewe jaribu uliye juu yangu, uliyekuwa mkubwa, leo nakushusha uwe mdogo kwangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Haleluya. Unakopitia ni padogo machoni pa Mungu. Mpe nafasi azungumze. Machozi unayolia hayana thamani yote mbele ya Mungu. Yafanye machozi yako Mungu ayapende, ili akuhurumia, akujia, aseme na wewe. Nimechoka na maisha, nimechoka na huyu mke, nimechoka na huyu mume, nimechoka na maisha. Kodi kila siku mimi, ada za watoto kila siku mimi. Si ulizaa wewe, si ndivyo? Si ulitaka kuzaa wewe? Si kulazimishwa, si ndivyo? Mrudie aliyekupa. Aliyekupa, aliyesababisha ukazaa, mrudie. Muulize Mungu, ulinipa watoto hawa ili wapite hapa, ili ni pito langu sahihi, hapa nilipo ni sahihi kupita. Na Mungu msema na mimi, sema na mimi. Ukiona uliposimama hajasema, zunguka tena, nenda sehemu nyingine, sema naye mpaka azungumze. Sio kwa mama makanisa, halo, sio kwa mama kanisa ndio Mungu atazungumza. No, wewe hama ulipo, ambapo unafanya Mungu asizungumze, ama ulipo. Mi kanisa hili sielewi, wewe ndio ueleweki, kanisa inaeleweka. Wapo ambao wanashuhudia pale. Na niguzune tena, nasema hivi, wewe ndio ueleweki, kanisa inafanya nini? Linaeleweka. Maana kuna wengine wanashuhudia, kuna nyumba zimefunguliwa, kuna biashara zimefunguliwa. Wewe ndio marehemu, toka kwenye kufa. Haleluya. Yes, Mungu anazungumza. Oh, mimi mtumishi simuelewi. Kusikiza, kuna watu wanamuelewa sana. Kuna watu wanamuelewa sana. Kuna watu huwezi ukasema chochote juu yake, maana wanajua Mungu yuko pale. Wewe ndio uko busy na mambo yako moyoni mwako. Chuki zimekujaa, roho mbaya imekujaa, uharibifu umekujaa, umaraya umekujaa, yamekujaa yote. Wataka Mungu azungumze? Sema natoka kwenye kila kitu kilicho kiovu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninatoka kwenye kila chombo kilichonibeba kile cha uovu, kwa jina la Yesu ninatoka ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu, ninaomba leo uzungumze juu ya maisha yangu. Amen. Haleluya. Haleluya. Unamwazia nini Bwana wako? Yaani Mungu wako unamwazia nini? Halo. Kuna watu wamehama makanisa mpaka leo wameamua kubaki nyumbani. Maana kila mtumishi mkubwa wameenda. Wameenda kwa watumishi wa fedha wameshatoa. Wameenda kwa watumishi ambao ni karibu karibu kwa bure, wameenda. Baada ya pale anawaza sasa watumishi wakubwa nishamaliza. Maana vilivyo vya chini havina maana. Ameamua kurudi nyumbani na amekaa ametulia, anakuambia makanisa siku hizi hamna kitu, waongo tu, wauni tu. Nani muuni? Haleluya. Nani muuni kama sio wewe uliye muuni? Unajua maana ya uni? Ni kutokuelewa unachokifanya. Yaani upo upo. Kwa sababu wakati unazunguka zunguka ulikuwa mtafuti Mungu, unatafuta kanisa, umtafuti Mungu. Mungu wa kweli anatafutwa ndani yako. Akishapatikana anakudirect mahali pa kukaa. Haleluya. Mungu atafutwi ndani ya makanisa. Ndani yako. Nalikujua kabla sijakuumba. Sio nalikujua na kanisa lako. Sio nalikujua na majumba yao mazuri unayotafuta. Sio nalikujua na watumishi, nalikujua. Maana wewe hapo umtafute Mungu wewe, sio kanisa. Ukishampata Mungu atakuelekeza biashara gani ufanye. Atakwambia mke wako ni upi, mume wako ni upi. Haleluya. Atakwambia nyumba ya kupanga ni ipi. Hautokwenda kupanga panga tu. Atakwambia hata sometimes dada hata waleta atakuwa dadi mwenyewe. Haleluya. What are you doing? Unafanya nini? Kwa nini Mungu amenyamaza? Kwa nini Mungu azungumzi? Wewe hapa sikiliza. Leo nataka uanze kuwa na bidii ya kutafuta sauti ya Mungu ikoje. Sio kutafuta muujiza. Kuna watu wanaenda wanakaa makanisani. Anakaa.
Kuna maswali matatu ukimuuliza tu unaona kabisa huyu tuna kazi ya kumtoa hapo alipo. Lakini ukimwambia vipi watumishi, najua wale wa mafuta, wale wa chumvi, wale sio nini, anajua. Anajua. Au mimi ni mtumishi, nishawahi kumuonaga sehemu anaingia. Wewe hujai kuingia sehemu wewe. Wewe ulimuona mtumishi anaingia sehemu. Haleluya. Wewe uingiagi sehemu. Kabla ya kutazama unapoingia sehemu, na wewe jitazamege kwanza, unaingiaga wapi? Ni chumba cha silini ama cha nje? Alafu kisha kielewa, mwambie Mungu sasa naona ukamilifu ndani yangu. Haleluya. Sema Bwana Yesu, naomba neema ya kuyatazama mambo yangu mwenyewe, ya kutazama vitu vya ndani yangu, sio vya watu tena, ili leo niwe mkamilifu mbele za uso wako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Haleluya. Isaya 38:1. Nina haja nawe Yesu, nina haja nawe, nina haja nawe Yesu, nina haja nawe. Yes. Shike mkono Bwana.
Anasema
Yes.
ole wao.
Isaya 38:1.
Anasema
Yes. Ndio.
siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hali ya kufa.
Siku hizo. Yes. Akawa katika hali ya kufanya nini? Sikiliza. Manake alikuwa tayari kuna mlango alishaukaribia ambao unaanza kuongea matatizo yake, unaanza kuongea ugumu anaoishi nao. Sasa imefika hatua ya mwisho ya yeye roho imtoke. Haleluya. Akiwa katika hali ya kutaka nini? Kufa. Aha. Ikawaje?
Isaya nabii mwana wa Amozi,
Isaya nabii mwana wa nini? Ndio.
akaenda kwa mfalme akamwambia Bwana sema hivi,
Akaenda kwa mfalme akamwambia Bwana aseme. Sikiliza, huyu ni anaenda yule ambaye anasikiaga, anayejua sauti ya Mungu inazungumzaje. Haleluya. Anayefanya nini? Anayesikia sauti ya Mungu na amekuwa na mazoea, yani anaijua ndani yake kuna mazoea, sio mazoea ya kuanguka, ni mazoea ambayo yameshatengeneza ili Mungu aendelee kusema naye. Akaisikia sauti ya Mungu, nao Mungu amemtuma aende kwa mfalme Hezekia. Anamwambiaje?
tengeneza mambo ya nyumba yako,
Tengeneza mambo ya nyumba yako,
maana utakufa wala utapona.
aha, wala utapona. Endelea.
Basi Hezekia
Sikiliza, basi Hezekia
akajigeuza
akafanya nini? Akajigeuza, akaacha kuangalia vya kufa kufa, akajigeuza ili aangalie palipo na uhai, aweze kuzungumza na nani? Na Mungu.
na Mungu.
Masikio, mawazo, mahali ambapo kuna kelele zinatoka, zile ambazo zinamshambulia, zinampa kuona yuko jangwani, yuko mautini, yuko kwenye shida, yuko kwenye njaa. Akageuza ili atazama ambako Mungu anapatikana. Unageukiaga wapi? Muulize mwenzako, unageukiaga wapi wewe? Muulize, unageukiaga wapi? Kwenye shida, kwenye njaa, kwenye madeni, kwenye kuachwa, au mahali pa Mungu anapopatikana? Atakwambia mahali ambapo Mungu anafanya nini? Hajawahi kusikia, lakini hajawahi kusikia. Akageuza kichwa chake, mawazo yake na kila alichokuwa nacho, akamwelekea Mungu. Nataka leo mwelekee Mungu. Nataka leo ugeuke, utazame unayoyapitia tena, utazama ambako Mungu anapatikana. Mwite Mungu, Mungu uko wapi? Nitayainua macho yangu. Lazima uinue, utazame mahali anapopatikana. Hapo ndipo utasikia sauti. Uko unanielewa vizuri? Tuko pamoja? Roho Mtakatifu akusaidie sana.
Uwe mshirika wake, ili hapo ukitoka kuna jambo la kufanya. Kuna jambo
La kufanya.
Yes. Ibada inaanza, mtumishi anakuambia ayainue mikono yako, nataka kuomba. Nataka leo ngoja nikupe kidogo uelewe kwamba hauna Mungu. Inua mikono yako, nataka kuzungumza. Anaanza kuomba, Baba Mungu uliye hai, ninakuita e Bwana Yesu, tazama mama huyo. Anasema nini? Tazama. Tazame baba huyo. Ni mkoani yuko madhabahu, anasema tazama. Manake Mungu anaanza kufanya nini? Anaanza kutazama. Baada ya ibada utashangaa anakuja, Apostle, shida zangu mimi. Sasa unajiuliza alikuwa kwenye ibada ama alikuwa wapi? Wewe usikuwa kwenye ibada. Jiconnect hizo shida. Mimi kupitia hili neno na connect hizo shida zangu, na connect mapito yangu, na connect watoto wangu, na connect hii kazi yangu ambayo sielewi, na connect sasa hivi. Alafu angalie baada ya kama itatokea. Connect vitu vyako. Wewe umekaa hapa, umetoka nyumbani, hujui kilichokuleta hapa. Umekuja ili ibada ishe uondoke. No, kuna maisha lazima uyaishi ambayo Mungu atazame kabla ya kuingia hapa, ili unapoingia hapa Mungu atimize kila kitu chako. Nilipofika ibadani nashangaa muujiza ukatokea pale pale. Ulikuwa umejiandaa, hauwezi ukaja hivi hivi. Hauwezi ukaja muujiza hivi hivi. Kuna kitu chumba cha ndani tayari kina nafasi ya kupokea. Mungu aketi akupe kila kitu chako. Sema Mungu nigeuze leo. Geuza moyo wangu, geuza roho yangu, geuza kuwaza, geuza njia zangu, ili kila mahala nitakapokwenda Bwana Yesu nionekane kwako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, amen. Haleluya. Ulichokisajili ndani ya akili zako ndio kimekuponza mpaka leo. Kila siku rapa baba rekotokota, yaani ushatokosa vyakula vyote, ushavitokosa kwa kunena kwa lugha ratoko ria wewe. Haleluya. Sometimes shetani pia ana uwezo kukupa ndimi akakufurikisha rohoni ukafurika mpaka machozi akakutoka. Baada ya pale muulize Mungu, nilikuwa wapi nilivyonena hivi? Sikiliza, anenaye kwa lugha asemi kwa lugha za kikawaida, na hata malaika hawajui kinachozungumzwa. Maanake shetani pia hajui. Ni roho yako na Mungu vinapatana, vinaanza kujuana, na baada ya pale kuna kitu lazima kitokee. Na ndio maana sio mazoea kunena kwa lugha. Anenena kwa maana kuna kitu kinataka kutokea. Sasa wewe uliponena kila siku mpaka unatuchanganya akili. Ukianza kunena kwa lugha ndio kabisa unapiga mikono tunaweza kukimbilia kukushika. Kwa nini upagawe? Kwa tunanena kwa lugha. Roho Mtakatifu gani akupagawisha? Ni mtakafujo huyo. Halo? Kuna vitu vya kujifunza. Na ukinuna hapa kwa sababu nimekusema, omba toba haraka sana ili Mungu akubariki. Yes. Haleluya. Kumuona Mungu ni rahisi sana. But kuna principles lazima uzijue. Ndizo zikuelekeza jinsi gani ya kumpata Mungu unayemtafuta. Amen. Hezekia akageuka, akatazama mara pale. Oh, wow. Wow, endelea.
Akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu kutenda yaliyo mema machoni pako.
Akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako.
Hezekia
Yes.
akalia sana sana.
Akalia sana sana. Endelea.
Ikawa neno la Bwana
Ikawa neno la Bwana likafanya nini?
likamjia Isaya, likamjia Isaya,
Likamjia Isaya yule asikiaye.
ndio, Kusema, enenda ukamwambia Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako.
Ndio. Kusema, enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako, tazama.
Tazama, nitaongeza siku zako kiasi cha miaka 15.
Aha. Yes. Haleluya. Sikiliza, sio kama Mungu alikuwa hawezi kuongea na Hezekia direct. Alikuwa anaweza, but ndani ya Hezekia kuna nini moyoni mwake? Haleluya. Tunampa picha Hezekia ambaye huyu mara atakufa, maana kuna vitu haviko sawa kwake ambao tayari viko ndani ya moyo wake. Haleluya. Wewe uliyetunza hasira za nini ndani yako, Mungu hawezi kusema na wewe au mshawishi Mungu. Wewe uliyetunza watu moyoni huku vifuani huku, unatafuta nini kwa Mungu? Watoe wote afu mtafute Mungu, atazungumza. Haleluya. Wewe usiyetaka kusamehe unamtafuta nini Mungu? Msamehe basi. Moyo wako usiwe na mizigo ukafanya ukashindwa kutunza eneo ambalo Mungu anatakiwa kuwepo. Toa. Be free ndani yako ili Mungu azungumze ndani yako. Hii haihitaji kukuomba kwamba tukubembeleze ufanye. No, tunahitaji kumsikia Mungu pamoja. Haleluya. Tunahitaji kumsikia Mungu. Nifunulie Kutoka. Nisomee Kutoka. Kutoka 2. Haraka sana. Haraka sana, kuna kitu Mungu anataka akifanye leo. Kutoka 2:24, 25.
2 Kutoka 24:25.
Ndio.
Mungu akasikia kuugua kwao.
Mungu akasikia kuugua kwao.
Mungu akakumbuka agano lake
Mungu akakumbuka agano lake.
alilofanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
Ndio.
5. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia.
Ndio. Haleluya. Mungu akasikia kilio chao. Hiki ni kilio cha watu walioamua kuomba. Haleluya. Sasa kuna mambo mawili ambayo yanatakiwa kutokea hapa, japo ili silishauri sana. Moja lina nguvu sana. La kwanza, omba, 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 alafu mwambie Mungu, basi kama mimi sistahili kukusikia, sema na mmoja aseme na mimi. Haleluya. Yes, inawezekana Mungu kuna namna hataki kuzungumza na wewe, lakini basi aseme na Danieli, Danieli akuletee taarifa ili utoboe hapo ulipo. Akasikia kilio chao, but hao watu wako utumwani. Yamkini Yanga ambayo msapoti Mungu azungumze pale. Kuna mtu yuko nje ya Misri. Hey, haleluya. Kuna mtu yuko nje ya Misri, Kutoka 5. No, Kutoka 3. Kutoka 3. Kuna mtu yuko nje ya Misri, yuko busy, haleluya. Hayuko ndani ya anga ile ambayo limefungwa. Kwa muda mwingine maanga ambayo tunaishi yana shida. Pia tunaomba maombi, maombi hayapenyi popote. Halo. Ndio maana lazima uwe na uhakika unachokifanya kabla ya kusema Baba, niko mbele zako. Haleluya. Haleluya. Kutoka 3. Ukisoma utaelewa. Ukisoma utajua. Mstari wa 7 inasemaje?
3:7 kitabu cha Kutoka anasema hivi: Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao.
Ndio. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu, ndio, na mimi nimesikia kilio chao. Hapo yupo anaongea na nani? Na Musa. Musa ambaye yeye alikuwa yuko busy kule, anachunga tu, anachunga. Haleluya. Hey. Ana lile, hajui chochote. Yeye anachunga, lakini yupo ndani ya anga ambalo Mungu yupo. Ndio maana sometimes ukiona unatembea na Mungu, naomba kujua hapa nilipo upo. Mungu, nipe ishara kwamba upo. Maana alimpa ishara Musa, vua viatu vyako, maana mahali hapa ni patakatifu. Musa akasema eh. Akashtuka, akashangaa.
Maana anaona moto sio kawaida, kijiti sio cha kawaida, akasema sio pa kawaida. Anageuka ili kuona ni jinsi gani hivi vitu vinatendeka. Mungu akazungumza. Haleluya. Muulize Mungu, hapa nilipo kazini Mungu upo? Baba, ndani ya nyumba yangu Mungu upo? Inawezekana wakati unaombaga kila siku na nyumba yako, kumbe ni lango la kuzimu, wewe ujuagi. Uko ndani ya nyumba unashangaa kiratata, unaomba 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 unaomba, miayo mingi, usingizi mwingi, unaomba unaomba unaomba, lakini unashangaa kila ukiomba mate mengi, kila ukiomba vichumbi vinaanza pale pale, kila ukiomba. Chunguza hapo ulipo, jichunguze na wewe, ni malango ya mbinguni hapo yapo, ili Mungu aseme na wewe. Na kuna wengine ambao wamekuwa professional kuomba, wa kuombea vitandani, mshindwe na mlegee. Haleluya. Unaamka unajifanya kwamba uko rohoni, unajigeuza, unaanza kuomba, Baba niko hapa nimelala, naomba kwa kulala, Mungu nitazame. Uko naomba na ushangaza, Roho Mtakatifu anakushukia, rabobo shakata retototo. Sikiliza. Chunguza kitanda chako, mnalala wangapi? Kitanda ambacho nakiombea hiki kimesha kusanya wadada kama 15 wameshalala pale. Umeshakusanya wanaume kama 15 wako pale. Alafu leo unafanyia ibada pale. Toa mara ya kitandani, weka mbali, tafute Mungu. Haleluya. Mungu gani atakuja azungumze na wewe kwenye kitanda ambacho Mungu hataki tambue. Na tena tuombe vitanda vyetu. Wewe jiulize, wewe siku moja chukua mkeka, lala sebuleni. Haleluya. Alafu neno lala chumbani. Angalia ndoto tofauti. Haleluya. Kuna malango mazito juu ya vitanda vyetu, kwa sababu vitanda vyetu vina shida nyingi sana. Vina mambo. Toka kitandani kwako, alesi Mungu amekushikia pale pale kitandani, uanze naye. Toka kitandani kwako, nenda sehemu, yamkini simama, yamkini tembea, yamkini piga magoti, anza kusema na Mungu wako. Haleluya. Hakuna sehemu kwenye Biblia wanasema kwamba vingi alivyofanya Yesu havijaandikwa vyote hapa, imeandikwa, si ndivyo? Lakini vilivyoandikwa hakuna sehemu ambako Yesu alikuwa amelala kitandani. Tunaona ni mchaka mchaka kila wakati, mchaka mchaka. Akitoka hapa yuko Nazareti, akitoka hapa yuko hapa. Yaani kila kitu ni mchaka mchaka. Mchaka mchaka wako uko wapi? Haleluya. Musa akagundua pale alipo sio mahali pa kawaida. Akaelewa hapa kuna kitu, na Mungu akaanza kuzungumza naye. Nimesikia kilio, nimekumbuka agano, nimewaona walilia, lakini kilio kile kilikuwa kina haki kusikilizwa machoni pa Mungu, na Mungu azungumze. Pointi ya pili ambayo ndo ya msingi sana. Haleluya. Omba, omba, fanya kila ambacho kinatakiwa kufanyika ambacho Mungu amekuhitaji ukifanye unaposoma Biblia. Haleluya. Mpaka umshawishi Mungu afungue sikio lako umsikie. Ama mawili. Haleluya. Kwamba ulipo hakikisha anga lako limefunguka, au msii Mungu kama hawezi kusema na wewe, basi aseme na mtu kwa ajili yako. Baba, naenda kwenye ibada leo, sijasikia ukisema, lakini Bwana Yesu kupitia mtumishi wako leo najiconnect, najiungamanisha na ibada, najiungamanisha na madhabahu yako, najiungamanisha na neno, sio mtumishi, neno ambalo linapitia kwa mtumishi, kwa sababu inawezekana neno lipo lakini sio kwa ajili yako lipo kwa ajili ya mwingine. Halo, nakupa vitu hivi uvifanye afu uone. Nijiungamanisha na neno kupitia mtumishi wako. Baba, zungumza na mimi.
Utashangaa sio prophet, sio nani, lakini utakuwa appointed. Utashangaa unaambiwa, wewe mama, Mungu amemalizana na wewe. Yes, kwa sababu lazima Mungu azungumze. Asipozungumza na mchungaji, atazungumza hata na kiti ulichokikalia. Kitafanya signs, utashangaa. Ili mradi tokee sauti, tokee sehemu, usikie kupona kwako. Haleluya. Jiulize sasa, tangia umemtafuta Mungu, umemtafutaje? Miaka ulionayo ndani ya kuomba, ni kweli umemaliza? Ni kweli una viwango hivyo? Haleluya. Kama vipo leo, lazima tuvitafute. Natamani utoke hapo umemsikia Mungu. Natamani utoke hapo umejua shida yako. Natamani utoke hapo Mungu akupe njia ni jinsi gani ya kutembea. Haleluya. Shuhuda zipo nyingi sana, ni nyingi mno. Mungu ambazo amekuandalia ni nyingi sana, ila unakwepana nazo kwa sababu ya ukawaida ambao unaishi nao wewe. Halo, haleluya. Naomba usimame.